Kwenye hii ramani majengo ni mawili lakini unit ni tatu, kwa maana ya kwamba jengo la upande wa kushoto liko na unit mbili na jengo la upande wa kulia hiyo ni unit moja inayojitegemea. Jengo la upande wa kushoto ni unit mbili ambapo kila unit ina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja cha kawaida, sebule, jiko na choo cha public katika unit moja, na unit nyingine iko na sifa hizo hizo, kwa maana ya kwamba kila unit hapa ina vyumba viwili vya kulala. Kati ya vyumba hivyo viwili chumba kimoja ni self, lakini kuna sebule, jiko na choo cha public. Kwa hiyo imetokea mara mbili. Lakini jengo lingine ambalo linasimama lenyewe kama lenyewe ambalo ni jengo moja, nalo pia lina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, sebule, jiko na choo cha public. Na majengo yote yako na sifa sawa kwa sababu yote yana veranda mbili, kuna veranda ya mbele na veranda ya nyuma ya jengo. Kwenye jengo letu la upande wa kushoto, jengo ndio kubwa of course, lakini linatumia jumla ya tofali za blocks 3,000. Na kama utatumia tofali za kuchoma hapa unaweza ukaandaa tofali 10,000 peke yake. Na ukija kwenye upande wa bati, bati ni 100 za futi 10, mbao zake za kenchi ni 250. Yeah. Na ukija kwenye jengo letu lingine ambalo jengo dogo hilo hapo tofali ni 1500 blocks. Yeah, na ukija kwenye upande wa bati, bati zake ni 50 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni mbao 100 kamili. Sawa. Ramani kama hizi huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo unaweza kuona ramani imekaa katika mazingira ambayo wewe haijakupendeza, sio kwa sababu tu imefanyika hivyo ili kuweza kukupendeza wewe ambaye unatazama. Hapana, hii imeandaliwa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza ukaweka mahitaji yako, tukaandaa ile inayokupendeza au tukaandaa ramani ile ambayo inaendana na sifa au vigezo ambavyo wewe unakuwa unavitaka. Kwa wewe ambaye uko Mpanda, basi fursa hii ni ya kwako. Unaweza kupata tofali za blocks zilizo imara zaidi kupitia namba yetu ya simu hiyo hiyo ambayo unaitumia hapo au unaitazama hapo kwenye kioo cha simu yako. Sawa, tofali za blocks zipo za kuaminika sana na ni imara of course. Lakini pia kama unataka kutazama ramani kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi namba ya simu nayo ni hiyo hiyo. Tuma message WhatsApp, andika neno niunge. Baada ya hapo tutakupatia link na kupitia link hii utaweza kutazama ramani kwenye WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka. Sawa? Yaani ina maana kupitia WhatsApp ndio inakuwa sawa na unavyoenda Instagram. Kwa sababu sasa hivi tumegundua kuna baadhi ya watu wanakuwa hawana bando la kuingia Instagram, lakini WhatsApp wanaingia kwa sababu kuna mabando maalum ambayo yanakuja na vifurushi vya WhatsApp. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba kila mtu anazitazama ramani, tukahakikisha tumetengeneza utaratibu huu mzuri ili kila mtu anaweza kuzitazama ramani kwa kadri anavyoweza au kwa kadri uwezo wake unapompeleka au unapomfikisha. Sasa nikukumbushe tena, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa sababu videos kama hizi huwezi ukazipata kokote isipokuwa huko. Lakini pia kutufollow mitandao yote ya kijamii kwa maana ya Makazi Mpanda, kwa sababu Makazi Mpanda tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Sawa, hakikisha utufollow pia huko kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja. Na sisi tunakuthibitishia leo, kesho na hata siku zijazo kwamba tutahakikisha kichwa chako kinaongeza maarifa zaidi kuhusiana na ujenzi. Na ukitufuatilia sisi hapa vitu vingi sana utajifunza na utajua kwa nini unatakiwa kujenga jengo la namna fulani na sio jengo la namna fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapokuja kukuelezea huwa tunakuelezea aina ya ujenzi, aina ya majengo, aina ya ramani tofauti tofauti. Ni wewe tu uchague ni ramani ipi utakuwa umeipenda au ni aina gani ya jengo itakuwa ni nzuri kwako kulingana na wakati, lakini pia kulingana na mahitaji yako pia. Sawa? Ya. Kwa hiyo kama unahitaji ramani basi hakikisha unatutafuta, lakini pia hata ushauri, kama unataka ushauri, namba ya simu ni hiyo hiyo, piga simu, omba ushauri. Kuna kitu unataka kufahamu, piga simu. Usiogope kwa sababu namba hizi ni kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo wewe hapo ndio umefanya mpaka sasa tupofika hapa, na kama sio wewe pengine huku tusingefika. Sasa tusije tukakataa tulikotoka. Ya, hatuwezi kufanya hivyo. Na kama hatuwezi kufanya hivyo, basi swali lolote ulilonalo wewe kuhusiana na ramani za nyumba liweke hapa, mimi nitakupatia majibu. Nikukumbushe tu ya kwamba ramani unaitazama hapa ni ramani ambazo ziko mbili katika kiwanja kimoja na unit ziko tatu kati ya majengo mawili. Jengo moja dogo lina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja self, sebule na jiko, lakini kuna choo cha public. Na jengo lingine la upande wa kushoto ambalo ni kubwa ni vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, sebule, jiko na choo cha public, lakini huko imetokea mara mbili. Ina maana ni 2 in 1, naweza kusema hivyo. Sawa. Kwa hiyo endeleeni kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia endeleeni kuenjoy kwa kutazama ramani zaidi, kwa kujifunza vitu vingi kutoka Makazi Mpanda, na sisi tuwahakikishie kwamba kila kitu kizuri tutaendelea kukiweka Hapo. Wengi wamekuwa wakiuliza pia kuhusiana na gharama za ujenzi kwa majengo ambayo tunakuwa tunaweka mitandaoni. Niwaambie tu ya kwamba huwa hatutoi makadirio ya gharama za ujenzi kwa sababu gharama za ujenzi huwa hazifanani. Sana sana unaweza ukajikuta unadanganywa tu, na sisi hicho ni kitu ambacho hatuwezi kukifanya au hatupendi, kwa sababu tunaamini tuweze tukafanya kazi leo, tukafanya kazi tena kesho na kesho kutwa ukaendelea kututafuta sisi. Ila kitu ambacho tunaweza kukupatia kiko katika uhalisia, lakini kulingana na vipimo ni idadi ya tofali, bati na mbao za kenchi. Hivyo vitu vinategemeana na vipimo vilivyowekwa kwenye ramani. Mazingira yanaweza yakabadilika, lakini sio sana.